Moja ya klipu, I mean moja ya posti ambayo Diamond Platnumz ameiposti ina orodha ya ngoma 10 ambazo zimeangaliwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube kwa mwaka 2020. Yo. Na ameposti hiyo posti yenye hizo nyimbo 10, lakini pia ameambatanisha na ujumbe huu baada ya nyimbo yake kushika nafasi ya kwanza ya Jeje, lakini nafasi ya pili ikienda Nigeria na nafasi ya tatu wimbo wa Diamond tena ambao ni Wa ameutoa wiki kadhaa na Koffi Olomide. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii wa Bongo Flava na CEO wa label WCB Diamond Platnumz ameposti orodha ya nyimbo 10 zilizotazamwa katika bara la Afrika kupitia mtandao wa YouTube kwa mwaka 2020. Nyimbo hizo 10, wimbo namba 1 ni Jeje wa Diamond Platnumz, wa huku nafasi ya pili ukiwa ni wimbo wa ambao aliutoa wiki kadhaa zilizopita. Wimbo wa Jeje umeangaliwa na watu au watazamaji milioni 41. So huku ukifuatiwa na Duduke wa Simi kutoka nchini Nigeria wenye viewers milioni 29. Huu wimbo alioutoa wiki kadhaa nyuma wa aliyomshirikisha msanii kutoka DRC Congo Koffi Olomide, Bosi ya Mboka Mopao ukishika nafasi ya tatu ukiwa na viewers pia milioni 29. Diamond ameandika hivi: kwa sababu ya upendo wenu mmeniwezesha kuiwakilisha vyema nchi yetu na kupata Most Viewed Song 2020, yani 2020, lakini pia kwa wimbo tulioutoa ndani ya muda mfupi tu wa kushika nafasi ya tatu. Hii inaonyesha ni kiasi gani muziki wetu unazidi kukua. Na washukuru na kuwathamini, tuendelee kuutangaza muziki wetu ili uzidi kutengeneza ajira na kushiriki kukuza uchumi wa taifa letu. Akaweka alama ya kushukuru. So wimbo wa Jeje ndo wimbo ambao umeshika nafasi ya kwanza. Yes, umeshika nafasi ya kwanza, lakini wimbo wa pili ni Duduke Simi kutoka Nigeria milioni 29 point something, lakini wimbo wa Diamond Platnumz na una viewers pia milioni 29 kwa sasa hivi nimeangalia, lakini wakati anapost ulikuwa na viewers milioni 25. Nobody wa DJ Nature, Joeboy, Mr. Eyes wa Nigeria umeshika nafasi ya 4 ukiwa na viewers milioni 25. Vibration Fireboy, yeah, wa Nigeria milioni 23. Teamo Rayvanny Tanzania milioni 22. Gere Diamond Platnumz Tanasha Donna milioni 22. Dusuma Otile Brown na Medi Kenya milioni 19. Olande Innoss'B kutoka Congo milioni 17 na Shekere Yemi Alade kutoka Nigeria milioni 14. Hizo ni nyimbo 10 ambazo zimeangaliwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube kwa mwaka 2020. So ingawa viewers wanaongezeka kila kukicha kupitia ngoma hizi, hii ni rekodi ambayo ilitolewa siku hiyo, lakini kila siku tunajua watu wanaendelea kutazama nyimbo na nini, viewers wanaongezeka. So huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz baada ya kushika nafasi ya kwanza Afrika kwa mwaka 22 kwa nyimbo ambazo zimeangaliwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Endelea kuwa nasi Bongo5 mwanzo mpaka mwisho. Ni Telmando Pablito Escobar. Kaa nasi.